Makofi mengi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Oktoba kwa mama Samia, kwa Mkondya, kwa Mbagwa, Magamba oye! Magamba mmetisha, Magamba me.
Tumetisha
Hii ni surprise kweli kweli, hii ni tsunami, haya ni mafuriko.
kweli baba.
Hebu jipigie makofi mwenyewe.
Tunakupenda baba
Asante kwa kunipenda, asante kwa kutupenda.
sana, tunakupenda.
Najua kwa namna mlivyokuja mko tayari tarehe 29 Oktoba, mwezi wa 10, mwezi ujao, kumpa kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi. Lakini kumpa kura nyingi Mwalimu ONESMO MKONDYA, lakini kumpa kura nyingi mheshimiwa wetu diwani, mgombea wetu. Kwa kuwa mko tayari namna hii, zawadi zetu ni kwenda kuwatumikia, ni kwenda kuwawakilisha, ni kwenda kuleta maendeleo, ni kwenda kupambana kwa ajili ya Mbozi, ni kwenda kupambana kwa ajili ya Magamba. Magamba oye! Niseme nisiseme? Magamba mmetisha. Sasa kabla sijazungumza mimi, kwanza niwashukuru sana wana Magamba.
Asante.
Niwashukuru mno mkiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama, baba yetu bingwa kabisa. Mzee wangu, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Toka jana naambia kamati ya maandalizi kwamba mwenyekiti wangu pale na katibu wangu pamoja na mwenezi chama kwa ujumla, kamati ya siasa, makatibu wa matawi, wenye viti wa matawi, wenezi wa matawi, wajumbe wa matawi, mabalozi, wajumbe wa mabalozi, nyie ni watu mabingwa sana. Kwanza mlinipa kura nyingi za kishindo, na wakati naomba pale niliwaomba kwa kupiga magoti, na leo niwashukuru kwa kupiga magoti. Asanteni sana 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 sana. Kura zenu ndo zimefanya leo nije hapa. Mmetupokea kifalme, mmetupokea kishujaa. Nyie ni watu sana, ngoja niwapigie saruti. Wakina mama oye! Wakina mama mmetisha. Mbona sijasikia vigelegele kina mama? Mbona sijasikia vigelegele, makofi, virusi kwa kina kaka? Namna hiyo. Leo kidume cha Mbozi hajaja. Hajakuja. Ndugu mwenyekiti, meza kuu yote, waheshimiwa madiwani wa viti maalum, viongozi wa chama, wenyeji na wageni wako hapa, naona wageni, wazee wetu na wawakilishi wazee wa mila, mjumbe wa halmashauri kuu mkoa, makampeni meneja wangu, kamati ya kampeni na waona kwa kweli watumishi wa Mungu na kila liyepo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nianze kuita mmoja mmoja wasalimie. Nimekuwa na desturi, siwezi kufika hapa nikaanza kuongea wakati wapo wazee wetu, kwa sababu ONESMO atafanya kazi na wazee, atafanya kazi na akina mama, atafanya kazi na vijana, na huyu ndio kipenzi cha vijana. Vijana mmepata kijana mwenzenu, lakini wazee na akina mama wamepata mtoto wao. Kwa kuwa wamepata mtoto wenu na uzuri mtoto wenu anafikika, sidhani kama mtakuwa mnamwogopa huyu mbunge. Uongo? Tarehe 29 nyie katikini tu, tunataka mkachague tena kwa wingi kama ambavyo mmeacha leo kazi, na siku hiyo haitakuwa siku ya kazi, watu mkajitokeze kupiga kura. Nampa dakika moja awasalimie, lakini pia tuombee kura.
Aombe kura za Mama Samia, za mimi na mheshimiwa diwani. Karibu.
Magamba hoye! Magamba mmetisha. Hebu mwambie jirani yako tumetisha eti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana, tumewakuta mpo wengi, mmeitika kwa wingi. Matumaini yetu ni kwamba hata tarehe 29 mwezi wa 10 tutaenda kwa wingi namna hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika siku ya leo. Tumetembea kwenye kata nyingi, lakini kata hii kwa kweli imetushangaza sana. Tunamwogopa Mungu mno. Mungu awabariki sana. CCM oye! Kazi na utu, tunasonga mbele. Basi nimepewa dakika moja, ndugu zangu, tuombe kura. Tarehe 29 utakapoenda kupiga kura, usisahau kupiga kura kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu, kwa ajili ya mbunge wetu wa Mbozi, lakini kwa ajili ya diwani wetu wa Magamba. CCM oye! Ninapiga magoti ili mkakumbuke kitendo hiki kwamba tulipiga magoti kwamba tunaomba kura kwenu. Ninaamini wana Magamba mtatuangusha. Tunashukuru.
Pita ili kuendelea kutatua matatizo ya wananchi, ili kuendelea kuwa karibu na ninyi, nitawapa katibu mzuri, nitawapa ofisi ya mbunge, nitawaambia iko wapi. Mna changamoto za ajira, mna changamoto za michezo, mna changamoto za afya, zingine unaweza nifikie mimi, nenda ofisini utamkuta katibu, na katibu ndiye kuchagua. Uwe na wewe na muda wako wa kufanya ziara Magamba hapa, zungukia wana Magamba, angalia wana changamoto gani, zilete ofisini, tukirudi tuangalie, tuje tufanye ziara. ONESMO anaishi Mbozi. Anaishi wapi? Mbozi. Amezaliwa wapi? Mbozi. Amejenga wapi? Mbozi. Watoto wangu wako hapa, mke wangu yuko hapa Mbozi. Kazi yangu ni kutoka Dodoma bungeni. Tuna kipindi cha bunge kimeisha, ratiba ya bunge imeisha, hakuna sababu ya kunyosha Dar es Salaam, sio kwenda wapi kula bata. Kula bata ni kuja kutumika na wananchi huku. Nitakuwa nahakikisha mkishajua mbunge leo bunge limevunjwa, anza kuniulizia, utakuwa unanikuta jimboni. Nina vijiji 61, nina matawi ya Chama cha Mapinduzi 101, nina kata 11 zinatushindia watu. Waheshimiwa madiwani, mjipange kufanya kazi. Na nyie viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipange kushirikiana na sisi waheshimiwa wenu kwenda kuwatumikia wananchi. Tutashirikiana na serikali, tutakuwa karibu. Kuna mtu mwingine akasema hivi, mtu unakwendaje kuipigia serikali magoti? Kuipigia magoti serikali ni sehemu ya unyenyekevu ili wananchi wapate nini? Wapate maendeleo. Msiwe na shaka, ONESMO huyo atashirikiana na kila mtu. Saa hizi unaweza ukapiga simu nisipokee, si niko hapa jamani, nitashindwa kupokea. Lakini nikishamaliza, tukimaliza uchaguzi tutapokea simu zenu na makatibu wetu watapokea simu zenu. Magamba oye! Changamoto zilizoandikwa zahanati, sijui maji, kuhusu barabara, nimezisemea na zingine nitakuja hapa, tutakaa vikao, tutashirikiana vikao vya ndani kuhakikisha wapi pana shida tena tutafanya. Hebu punga mkono namna hii. Ombi langu la mwisho na muda umeisha. Tarehe 29, ndugu zangu, tunataka Mbozi tuvunje rekodi, na wengine wananisikiliza redioni hapa. Tujitokeze kwa wingi, tumpe mama yetu Samia Suluhu Hassan kura nyingi, ili tukimdai maendeleo akumbukage kwamba Mbozi walinipa kura nyingi. Tusibaki nyumbani, twende tukatafute kura nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, hata uvunguni kwa kitanda, tukatafute kura. Kila mmoja awe sehemu ya kutafuta kura. Mimi nawapenda, niwaage kwa kupunga mkono namna hii. Naomba mwenyekiti uje ufunge mkutano. Njoo jembe langu mlete.
Nitakuja tena kupiga kampeni kwenye vijiji vyetu. Asante sana.
DJ, asante sana kwa kusikiliza kikao hiki. Kwa hiyo bila kupoteza muda nimeahirisha kikao mwaka 2030.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.